TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakayemfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni wakati uliokuwa mzuri, huyu ni wakati uliokuwa mwema. Tuko katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao ni mmoja katika miezi mitakatifu, ni mwezi wa kulima, ni mwezi wa kuandaa, ni mwezi wa kila alichokuwa nacho ajaribu kukitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika watu wema anasema, idha hana waqtu zari walam nazra fa innana nandama yawma nara jiranana yahsuduna ma zarau. Haya maneno ni maneno yanataka fahamu, ni maneno yanataka utulivu. Tunaambiwa kwamba wakati wa kulima utakapofika, kama hatutofahamu kwamba huyu ni wakati wa kulima na tukalima, tutajuta siku tutakapowaona walielewa wakati wa kulima na wakalima, siku wanavuna yale mavuno ambayo waloyalima. Yote haya yanaenda na wakati, na huyu wakati tuliokuwa nao ni wakati uliokuwa muwafaka wa kulima kwa wenye uwezo. Wanalima, wanaandaa, wanajiweka sawa, wanajikagua kwa kwenda kutembelea nyumba tukufu ya Al-Kaaba, kwenda kufanya ibada ya hija kwa wale wenye uwezo. Huyu ni muda wa kujiandaa, huyu ni muda wa kujiandaa. Muislamu yoyote aliyekuwa na uwezo, Muislamu yoyote aliyewezeshwa na Allah, akipoteza huyu muda wa kwenda kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, atajutaga katika maisha yake. Na huyu wakati ni wakati muwafaka, ni wakati bora wa kujiandaa kwa yule ambaye hakupata uwezo wa kwenda hija, ajiandae kwa kutafuta kichinjwa ambacho na yeye pia atashiriki katika siku ya kuchinja. Muislamu, huyu wakati tuliokuwa nao una matawi mawili. Kwa wale wenye uwezo waelewe kwamba duniani hivi sasa hakuna chenye thamani kwao zaidi ya kwenda hija. Hakuna. Wewe uliyewezeshwa na Allah, wallahi huyu wakati tuliokuwa nao, mapesa uliokuwa nayo benki, mapesa umerimbikiza, mapesa umeweka ndani ya manyumba, wallahi vyote havina thamani. Vitakuwa na thamani saa utakwenda hija. Vyote hivi nadhani mnaviona Waislamu, tunavyoviachia watoto wetu. Tunapokufa tunaacha watoto wetu wanavyovipigania, watoto wetu wanavyokamatana visu, watoto wetu wanavyovingilia ndani yake. Nana na kukumbuka ndugu yangu Muislamu, inawezekana huyu ndio wakati wako wa mwisho, usikutanagi na wengine wakati wa maandalizi ya kwenda hija. Wewe baba wa Kiislamu, nenda ukajikague. Una nyumba tatu, nyumba nne, zina faida gani? Haujahiji, haujatembelea Alkaaba, haujatembea, haujatimiza nguzo ya tano. Hizi nyumba zina faida gani? Mtoto gani atakaye kukumbuka? Ulishindwa kujikumbuka wewe, mtoto wako ndo atakukumbuka? Waislamu hamyaoni? Nyumba ngapi zinauzwa Buyenzi?
Wenye manyumba wamekufa hawajahiji. Watoto gani wanayeshauriana tutoe milioni 10 tukamuhijie baba yetu? Wako wakiona pesa wanakuwa mfano wa simba, wakiona pesa wananguruma mfano wa chui. Nani? Mipanga. Mtoto mwanamke anaruka juu ya mabati pasu pasu, mtoto mwanaume anaruka juu ya mabati, nitawakata vichwa. Kwanza wewe sio mtoto wa baba, wewe sio kwa mtoto wa nini? Kwanza wewe mama wao kuolewa, mama haukuolewa. Sasa kama mama yenu hakuolewa, nyinyi mkazaliwaje? Kama mama yenu mnamkana, nyinyi mtapata mirathi kwenye njia gani? Lakini ndiyo pesa. Ndugu yangu Muislam, baba wa Kiislam, pata darasa kwa waliokutangulia, pata darasa kwa waliotangulia. Nyumba zote tunazoishi ndani ni nyumba za mirathi. Watu wanapangisha manyumba, unadhani ni ya kwao. Wanani wanakumbuka kumtolea sadaka baba yao? Vyumba wanagawana kama vya kwao. Nani anakumbuka chumba kimoja wote wakakubaliana kiwe ni sadaka tunjaria cha kumtolea baba yetu, ambaye na wewe utarimbikiza uwe na kitumaini kwamba ukifa patapatikana watoto kama hawa. Wako wapi? Wako wapi? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, thamani ya huyu wakati, kama una uwezo, kama umejaaliwa na Allah, vitu vyote vya duniani havina thamani kwa huyu wakati kama hauna maandalizi ya kwenda hija. Na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katika maneno matukufu anasema, yoyote miongoni mwenu atakayekuwa na uwezo wa kwenda hija kisha akajizubaza, akafanya masababu yasiyowezekana ya kukataa kwenda hija, ajichagulie kufa Myahudi au kufa Mnaswara. Uislamu, vijana wangapi, wazee wangapi wanamiliki, wana maparsela. Unamkuta mtu mmoja anahesabu parsela 5, anahesabu nyumba 3. Wewe ukiuza nyumba moja ukaenda hija utakuwa umekosewa nini? Ukiuza gari zako 2 utakosea nini? Wakati una gari 3 na gari 4, una manyumba, una vitu aina mbalimbali. Ndugu yangu Muislamu, huyu wakati ukiupoteza utaujutiaga. Wangapi tulikuwa nao mwaka jana? Wangapi tulikuwa nao mwaka jana? Wangapi tumefunga nao Ramadhani? Leo hawapo. Waislamu mnasahau jeneza ngapi tunashinda tunapeleka. Juzi hatukumzika kijana, hatuwaziki. Wangapi tunawazika kwa macho yetu? Wangapi tunawasikia kwa masikio? Waliomiliki mfano wako wameenda navyo. Waliokuwa na magari wameenda nayo. Waliokuwa na mali wameenda nazo. Waliokuwa na makonti wameenda nazo. Dunia isikudanganye, dunia isikudanganye. Ndugu yangu, andaa pamba ya safari haraka sana. Huyu ni muda muwafaka, ni muda bora sana wa kuandaa kwenda kufanya ibada ya hija, kutimiza nguzo 5 ya Uislamu. Walillahi ala nasi hijjul bait liman istataa ilayhi sabila wa man kafara, na yoyote atakayepinga wakati amewezeshwa. Wallahi ndugu yangu Muislamu, una nyumba ya milioni 100, hauna hoja mbele ya Allah. Una nyumba ya milioni 200, hauna hoja mbele ya Allah. Unamiliki magari, hauna hoja mbele ya Allah. Kama wewe umepewa mamali, unafanya ujanja, maparsela unanunua nunua, subiri, ipo siku Allah atakupa. Ama wale ambao hawakuwezeshwa, wale ambao hawana uwezo wa kwenda hija, tumewekewa sunna ya maandalizi ya kuchinja. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote atakayekuwa na uwezo wa kununua kichinjwa cha kuchinja Idul Udhuhiya, akajisahawisha, akajifanya kama haoni, Akaacha kununua na kuchinja. Mtume anasema wewe ukitaka hata msala wetu usiusogelei wa siku ya Eid, huna maana, haufai. Hivi leo Waislamu tusidanganyani. Waislamu tunanunua masimu za 300,000 400,000. Hakuna hoja mbele ya Allah, hakuna hoja, hakuna maana ya kumiliki simu ya 500,000 eti siku ya Eid usichinje. Hakuna maana, hakuna maana ya wewe kumiliki mambo aina mbalimbali eti siku ya Eid. Vipi Waislamu? Mabati matatu yakiruka, unauza simu, unanunua mabati. Leo ibada inafika, ibada adhim, ibada kubwa, ibada ambayo inapatikana limoja kwa mwaka. Unashindwa Muislamu, unashindwa Waislamu. Leo mtu yuko tayari kwenye mabaraza ya kahawa, kila siku anakunywa kahawa ya 2,000 2,000. 2,000 mara 30 ni ngapi? 2,000 mara 30 ni ngapi? Leo una hoja ya kutokuchinja, lakini leo utasikia Waislamu wanaleta hoja za ajabu, vipanda vimepandwa. Kwa nini? Vikipanda nunueni. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah hana haja ya nyama, hana haja ya damu, lakini Allah anachokitaka atakwa, ucha Mungu. Mbuzi mmoja hata akifika kwenye 500,000 mnunue kwa ajili ya Allah, hata akifika milioni mnunue. Allah naona, nunua. Leo tunanunua makanzu za malaki mangapi? Tunanunua masandala ya malaki mangapi? Tunanunua ma TV, tunanunua sijui maungo, tunanunua vitu aina mbalimbali. Tukifika tu kwenye ibada ndo tunaleta mahoja. Hakuna hoja, hakuna hoja yoyote ya Muislam ambaye anaishi hapa Bujumbura akasema kwamba mimi sina uwezo. Si kweli. We mjeuri, wewe mkaidi, andaa. Wallahi Waislamu tukianza kuandaa hivi na tutachinja. Ni aibu kuona mji kama Bujumbura eti leo tunasubiriwa tupewe nyama, tupewe nyama za wageni, tupewe nyama za kuomba. Wake zetu wanadhalilishwa, wamama zetu wanadhalilishwa, wamama zetu wanapewa nyama na watu wasiokuwa na adabu, wasiokuwa na nidhamu, wasiokuwa na utu. Mke wa mtu anapigwa fimbo, mtu wa mtu anasukumwa. Matatizo yametoka wapi? Wewe Muislamu ulioshindwa kujitambua. Waislamu tukijipanga na tukajielewa sawasawa, uwezo wa kuchinja tuko nao na tunaweza. Muislamu jitazame na umuokope Allah. Tazama vyenye uko navyo na umuokope Allah. Simu unaweza ukakiweka mfukoni wakakiiba saa yoyote. Simu unaweza ukakiweka kikapotea. Eti leo unashindwa kuuza simu kwa ajili ya Mola wako, ununue kichinjwa ambacho wakati utakapouza hiyo simu yako Allah anakuona na nia yako anaiona. Wakati unamnunua huyo mnyama Allah anakuona umeununua kwa ajili gani. Allah atashindwa kukurudishia. Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huyu ni wakati mzuri, tusiupotezi. Waislamu tuutumie kwa faida ya hapa duniani na kesho kaburini na baadaye. Na tufahamu kila chochote tunachokitoa kwa ajili ya Allah tutakikuta mbele ya Allah. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunaokosea Mwenyezi Mungu atusamee. Tufaidike na wakati huu insha Allah. Mungu atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Tusali.